Lakini mimi nataka niwaambie jamani, toka mwaka 2002 mimi nikiwa katibu mkuu Wizara ya Utawala Bora niliwahi kuunda tume kuchunguza uendeshaji wa shughuli zetu za wakfu chini ya mwenyekiti wake Abdul Ghani Msoma, wengi mnamjua. Ikaja na mapendekezo, na mapendekezo yale, moja kurekebisha sheria wakfu, moja tuanzishe mfuko wa zaka. Sheria ile nikaiandika mwenyewe kwa mkono wangu mwaka 2007. Kifungu cha 60 na 61 cha sheria ile kikasema, tukaweka kuanzishwa kwa mfuko wa zaka, lakini uwe huru, usiwe chini ya mafisadi, usiwe chini ya serikali, serikali usimamie. Toka 2007 binafsi yangu napambania tuanzishe mfuko ule. Nimeingia umakamo, jambo la mwanzo nimeshauri tuanzishe mfuko huu, kwa sababu nilishapata ahadi kwa nchi mbalimbali, kwa watu mbalimbali, kwamba mbali ya humu ndani mfuko ule kwamba utakuwa ukiingiza mapato. Jamani, kuna watu wengi hatulipi zaka, tunachukua jukumu, hii ni haki ya watu. Ndio maana nchi yetu kuna mingine tunarudi nyuma, tunadabirika, kwa sababu haya msingi hatuyafanyi. Lakini kuna nchi wana pesa hawana masikini, walituahidi wataziingiza kwenye mfuko wa zaka. Sharti lao uwe huru, uendeshwe na watu waadilifu, uendeshwe na watu wao wenyewe wana uwezo na wanalipa zaka, na tukawapata watu hao. Mpaka leo haujaanzishwa. Ahadi yangu, ahadi yetu kama chama, kama mimi, serikali inshallah itakayoiongoza ndani ya siku 100 za mwanzo, jambo tutakalolifanya ni kuanzishwa kwa mfuko wa zaka. Inshallah ni kuanzisha mfuko wa zaka, na huu ndio utakaokwenda kuwakomboa mayatima, walimu wa madrasa, wanaoshughulikia taasisi za watu waliokuwa masikini, wajane kuwasaidia. Ni mfuko huu ndio utakaokwenda kuwa mkombozi wao, na sisi tunaamini kwamba utakuwa na uwezo wa kupunguza umasikini katika nchi hii. Mwenyezi Mungu katuwekea njia hii, lakini kwa ufisadi wetu Mwenyezi Mungu kasema hawaongozi watu madhalimu. Hili unashangaa ni jambo ambalo ulitegemea washikane nalo, kwa sababu lingeondoa dhiki ya watu maskini. Ahadi yetu hili inshallah tutakwenda kulianzisha, na inshallah litakuwa mkombozi kwa wanyonge wote hawa. Na huu mfuko tunaamini utakuwa tajiri kuliko hata ZSSF, kuliko mfuko mwingine wowote. Jamani, tuombe Mungu, tushikamane. Haya ndiyo tunaposema tunakwenda kuinusuru Zanzibar. Jamani, tunakwenda kuwainusuru kutoka kwenye mashimo haya ya dhiki, kutoka kwenye mashimo haya ya dhulma. Tuisimamishe, tuinyooshe nchi yetu ili tuende mbele. Hakuna sababu ya mtu wa Zanzibar, ya kuwa mwananchi wa Zanzibar adhalilike ndani ya nchi yake, ndani ya nchi hii ambayo Mwenyezi Mungu kaipa kila neema. Hamnaona kuna sababu ya kudhalilika jamani? Tuko tayari kwenda safari hii jamani, tuko tayari. Nalo adaimie moja, maana hapa tutiliane mkataba. Mimi ninachowadai kura zenu jamani, hebu watakaonipa kura niwaone mimi, wanyenywe mkono jamani. Ahadi ni deni, ahadi ni deni, ahadi ni deni. Na hii sio kura kwangu mimi, ni kura kwa nchi yetu, ni kura za kwenda kuondoa ufisadi, kura za kwenda kuondoa udhalimu katika nchi hii.
Lakini mimi nahitaji pia na msaada.